Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV, karibu sana. Mimi jina langu ni K Mziwanda. Instagram page yangu natumia K Mziwanda. Bwana, leo nimepata nafasi ya kumtembelea moja kati ya msanii wa filamu nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Asha Boko, mama mwenye vitimbwi vyake bwana. Mimi toka nasoma shule ya msingi Vidudu, naangalia filamu zake nikiwa nyumbani, lakini still bado yuko unaweza kuona kibaby face na nini, mambo ni mengi, time ni chache, niko naye hapa. Tutapiga mastori mengi mimi na wewe, cha msingi endelea kushow love na sisi. Shikamoo.
Marhaba, vipi mambo?
Bwana safi, mzima wewe?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Harakati zinasemaje?
Ah, safi, tunaendelea kupambana.
Naona soko la tamthilia limezidi kushika kasi kwanza. Vipi, sikuja kuona kuna tamthilia yoyote?
Mwenzangu sasa hivi naona kidogo nimepumzishwa na watunzi. Ili na wengine wafanye kazi, waonekane. Kwa sababu nimefanya kazi muda mrefu. Nikipata nafasi nitafanya, lakini sasa hivi wageni wengi kwanza watu unajua kazi zetu hizi ndio tutakuwa tuachiane achiane, sio kila siku uonekane wewe tu, tusibaniane kila siku uonekane wewe tu basi wewe nani?
Sibaniane.
Kila mtu anatafuta riziki.
Watu wa Bongo Movie mko tofauti na Bongo Flava. Kwa nini?
Kwa sababu gani?
Umesema nyinyi mpo kiroho safi, yani hamtaki kubaniana baniana.
Sasa hatuwezi kubaniana, mambo kubaniana sio mazuri. Kwa sababu sasa mimi kila umri ninavyokuwa nazidi kuzeeka. Ninapozeeka kwa maana wanatakiwa vizazi vipi ambavyo vinavyozaliwa vitakuja vitakava nafasi yangu. Sasa ukisema umbanie mwenzako, mwisho wa siku sana sitakufa.
Itakuwaje? Sawa, kuna watu labda wanaweza wakawa wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na Asha Boko. Kwanza wewe ni mkazi wa wapi? Ni mzaliwa wa wapi yani?
Mimi babangu ni mtu wa Kigoma, lakini mimi sikuzaliwa Kigoma. Mimi nimezaliwa Kibaha Membe Saba. Ndo kwa mamangu mzazi kwao.
Kwa hiyo umeishi Kibaha.
Mimi nimezaliwa hospitali ya Tumbi, nimelelewa Kibaha Membe Saba.
Sawa, watu pia wanaweza kujiuliza elimu yako ya msingi ulipatia wapi?
Kibaha Membe Saba.
Ulibahatika kwenda elimu ya juu?
Hapana.
Kubahatika. Sawa, ni kitu gani ambacho watu hawakifahamu kuhusiana na Asha Boko, kuhusiana pia na familia yake, kabla tuja kuja kwenye kazi zako ambazo unazifanya?
Yaani kitu gani ambacho hawakifahamu kutoka kwangu?
Yaani kuna watu labda tu wanakuona tu kwenye TV na nini, kuna kile kitu personal ambacho watu wengi hawakifahamu.
Sidhani kama kuna kitu kwangu ambacho hawakifahamu.
Asha ni mtu wa design gani?
Asha ni mtu, ni mama ambaye mstaarabu, mwenye hekima zake, mwenye kulea familia yake hivyo.
Tumeona wasanii wengi sana wa Bongo Movie mara nyingi wanawependa kuwaweka watoto wao kwenye mitandao ya kijamii. Hapa nitakuwa namgusia mwanadada Kajala. Kwanza, mtazamo wako ni upi kuwaweka watoto kwenye mitandao ya kijamii, watu kuwatambua?
Kila mtu na mtazamo wake. Kila mtu na mtazamo wake. Kwamba mwingine anapenda mtoto wake public, mwingine anapenda mtoto wake asiwe anamuonyesha kila wakati, labda kwa jambo muhimu ndo atakuwa anamuonyesha. Yaani ndo maisha yangu mimi, labda nina jambo muhimu ndo naweza nikamtupia mtoto wangu, nikamuonyesha kwamba huyu ni mtoto wangu, ongera labda umefanya kitu fulani, lakini sio kila wakati kwamba niwe namtupia kwenye mtandao. Sio sana mimi.
Sawa. Una watoto wangapi sasa hivi?
Na watoto wawili, wote wa kike.
Okay, wana umri gani?
Mtoto wangu wa mwisho amezaliwa 99, ndo ambaye yupo chuo kikuu.
Kwa nini unasema mtoto wa mwisho?
Yaani nakuelezea wa mwisho, yaani wa kwanza ndio unajua kama mimi mkubwa, mtoto wangu wa mwisho nimemzaa 99.
Wa kwanza?
Wa kwanza nimeshasahau siku kwa kipindi cha mvua kile sijui. Kama kipindi nahisi kama kipindi cha msimu wa mvua.
Ndio. Ndio umemzaa?
Nimesahau kidogo.
Sawa, umeonekana kufanya kazi na watu wengi sana. Unafikiri kufanya kazi na mtu gani kutoka kwa wale waandishi wa script na nini huwa unaenjoy sana?
Mimi kiukweli sichagui mtu wa kufanya naye kazi. Yaani mimi mtu yote ambaye mtu yote mtu anaandika story akiniita nikaenda nikisoma script nikiona ni kweli hii imenilenga mimi nacheza yani vizuri sana.
Sawa, una umri mkubwa sasa hivi. Nani ambaye alizindua kipaji chako cha kuigiza wewe?
Ambaye alizindua kipaji changu cha
Yaani wewe ukajua sasa hapa sasa natakiwa niigize.
yaani mimi hapa ilikuwa wakati nilikuwa niko nyumbani. Nikikaa labda na familia yangu nikipiga story, yani wao wanakuwa wanacheka sana. Sasa kuna siku moja nishasahau si nilikuwa ni mtu gani yule, akaniambia hivi unajua wewe una kipaji cha kuigiza, mbona tukikaa na wewe ukipiga story unatuchekesha sana. Basi nikakaa nikawa nawaza sasa ile jambo ni swala, nikawa nawaza hivi mimi kweli naweza nikamsanii kweli? Lakini mbona nikikaa na watu nikiongea nao kuna vitu naongea nao nawachekesha watu mbavu hawana. Baadaye nikasema ngoja niende nikatafute Wanani watu ambao wanaweza wakanisaidia. Nikakaa nikaenda Magomeni. Magomeni nikamkutana na dada moja anaitwa Adija. Alikuwa ni mtu wa Kaole. Basi huyo nikamwongea naye nikamwambia dada yangu mimi nina shida na kipaji cha kuigiza lakini sijui pa kwenda wapi. Akanielekeza akaniambia njoo sehemu fulani utakutana na mzee Kipala marehemu, Mwenyezi Mungu awarehemu, mzee Pwagu. Utaenda pale watakuandikisha. Kipindi hicho ilikuwa kuandikisha shilingi 40,000, utafanya mazoezi pale ya sanaa miezi mitatu, miezi mitatu ile mnafanywa interview, umefaulu unapita, hujafaulu unarudi kwenu. Basi Mungu akabariki, nikapewa hela na marehemu mume wangu, nikaenda nikalipa. Basi nikaanza na sanaa. Nilianza sanaa, bahati nzuri mimi nikapita. Baadhi ya wenzetu hawakupita, walidondoka.
Sawa. Msanii gani kwako wewe ni the best?
Mimi wasanii wote nawapenda.
Ha? Ushawahi kusikia watu kununua viewers?
Kunwa?
Viewers.
Sijui.
Viewers unawajua kwanza?
Nawajua. Viewers kama mimi labda nina Insta yangu, nataka kununua viewers kama hivi, labda siku hizi wana tabia kutuibia, kama mimi Insta yangu iliibiwa, si ndo mtu kama kachukua viewers wangu.
Ha? Wale wanaitwa followers.
Followers. Kununua viewers ikoje?
Kwa hiyo hujui.
Sijui mimi wewe umesema ushazeeka wewe, mimi toka nimeanza sanaa wewe bado mdogo. Mpaka nimefikia umri nataka uniulize habari ya viazi saizi.
Vinaitwa
Viazi si viazi.
Sawa, kwenye muziki tuna wasanii wengi sana. Umesema unawapenda wasanii wote. Unafikiri msanii gani akisimama jukwani anakukosha zaidi?
Akisema jukwani. Mimi kiukweli wasanii wengi nawapenda. Wasanii wengi nawapenda. Wapo wao kina Diamond wanapiga wanaimba tu vizuri. Wapo kina Harmonize wanaimba vizuri. Yupo Aslay, Aslay mimi siwezi kumwacha, anaimba vizuri. Yupo Darasa anaimba vizuri. Wewe Darasa hata ndo usiseme mwanangu, hizo nyimbo za hip hop mimi zamani nilikuwa sipendi hip hop si nini wanaita si ile. Lakini mwanangu mtoto akikaa kwenye beat, yani akianza kunata na beat, anajitahidi sana.
Darasa unamkubali sana kwenye hip hop.
Sana yani kwenye hip hop mwanangu yule anajitahidi. Mimi unajua hip hop nilikuwa sipendi. Nilikuwa sina shetani naye kabisa yani. Lakini Darasa akitulia kwenye kiukweli mwanangu anaimba, anapiga kwenye hip hop yake na yuko vizuri, Mwenyezi Mungu amjalie.
Unawaambia nini watu ambao wanakufuatilia, lakini pia una kipi ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na sanaa ambayo unaifanya, lakini kwa wale watu ambao pia wanadisi kwamba umeolewa na kijana mdogo?
Mimi nawaambia kwanza naanza na wapenzi wangu wa sanaa, nawaambia nawapenda, waendelee kunifuatilia kwenye Instagram zangu. Naitwa Asha Boko Original. Ya mwanzo ilishahakiwa, sasa hivi natumia Asha Boko Original. Nawapenda wapenzi wangu wa sanaa wote, waendelee kunipambania, waendelee kuniangalia. Penye makosa tutakosoana, penye mazuri basi tutafurahi kwa pamoja. Nawapenda. Na ambao wanaongea mume wangu mdogo, mume wangu si mdogo. Sasa labda sijui, labda kama wana wakwao, wana mwana wao mkubwa ambaye anaweza kunifaa mimi, basi waniletea afu nidaie talaka kwa yule mume mwingine.
Ha? Swali la kizushi, unatamani watoto wako waingie kwenye sanaa? Wawe wanamuziki labda waigize kama wewe?
Watoto wangu. Kiukweli huyu mmoja wa mwisho huyu ni mtu wa kuchekesha sana ukikaa naye, lakini sijamshauri hilo swala.
Kwa nini unafikiri?
Aendelee tu na shughuli zingine. Sasa mimi mamake nimeanza sanaa leo mpaka sasa hivi bado maisha hata sijayaelewa bado.
Hutaki aingie kwenye maisha yako kushoto kabisa.
Yaani mpaka leo bado sijaelewa. Asome huyu mmoja, asome tu. Mungu amsaidie asome, apambane. Kama atakuwa mfanya biashara sawa, atakuwa nani sawa.
Maana paka wa msanii
Aniache mimi mamake. Sitokataa
mwanamuziki sasa.
kwa sababu mimi mwenyewe mbona nipo kwenye sanaa. Kwa sababu sanaa sio uni, sanaa ni kazi.
Lakini umshauri mwanao.
Simshauri. Lakini sanaa sio uuni. Sanaa ni kazi, uuni umetoka nao mwenyewe, toka kwenye chimbo la wazazi wako. Ukiamua kwa muuni. Lakini sanaa sio uuni. Sanaa labda mtu inawezekana mtu akawa muuni, lakini ameingia kwenye sanaa ili mradi atengeneze ile nani yake, yaani ajulikane vizuri, apate kuuza biashara zake.
Okay. Sasa hivi una kilo ngapi?
Sijazipima kiukweli.
Mwanzo mwisho kupima ilikuwa na kilo ngapi?
Sikumbuki hata nimepima lini. Maana nikipima unajua ndio kutafuta pressure hiyo.
Kwa nini?
Nikizipima nitaonekana na nyingi, mwisho wa siku nitaenda kupima, nitaambia mtu mpime ng'ombe, nitaonekana na kilo za ng'ombe, nitaanza kuchanganyikiwa. Bora nijiachie visizipimwe wala nini.
Wewe unataka kupima kabisa.
Sitaki kuzipima, ili tu niendelee tu kupambana. Kama hivi kuna kibonde kama huku nimeshuka, nimepanda, nimeshuka, nimepanda, kimwili kinakuwa chepesi, basi maisha yaende. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo.
Lakini kwa una kilo za ng'ombe hutaki.
Hapana, sitaki.
Ah,
Namshukuru Mungu mpaka leo naendelea vizuri, sina pressure, namshukuru Mwenyezi Mungu anipambania.
unakula kwa siku mara ngapi?
Mara mbili.
Ah, maana tunasema watu wenye mwili wanakula.
Wao wembamba ndo wanakula ama hatari.
Ha?
Kama ningekuwa na uwezo siku nikimwona mtu ambaye anakula ningekuwa na uwezo, ningekupiga picha ningekwambia angalia sasa huyu mwembamba, afu niangalie na mimi mnene.
Kula ndugu yangu sio wembamba.
Sawa, bwana anaitwa Asha Boko, mmoja kati ya msanii nguli sana kwenye tasnia ya Bongo Movie. Leo nimepata nafasi ya kumtembelea na tumezungumza mingi. Kitu ambacho nimekigundua kutoka kwake, nilikuwa sifahamu kama mume wake alipigwa risasi na kuuawa, na mwisho wa siku ilichukua takriban muda mrefu sana yeye kuingia kwenye mahusiano mapya. Sasa hivi ameolewa, lakini usisahau kumfollow kwenye page yake Instagram, anaitwa Asha Boko OG. Nendeni pale Instagram mkamfollow, muendelee kupiga naye story. Mambo yake ni mengi, muda wake ni mchache, lakini kikubwa ni kwamba tuendelee kusupport kwenye kazi ambazo anafanya. Lakini kilichonishangaza ni kwamba yeye bwana amekata kata kata hataki mwanae yoyote awe msanii. Mimi sijui ni kwa nini, lakini yeye amesema bora awe mfanyabiashara, lakini msanii huku simshauri. Ya, lakini pia amekataa kupima uzito, amesema hataki kuonekana na uzito wa ng'ombe. Mimi ni K Mziwanda, hiyo ni Mbengo TV. Yes, kikubwa ni kwamba endelea kusubscribe, kushow love na sisi, usisahau kulike, kushare na kucomment. Instagram tunatumia tunajulikana kama Mbengo TV. Mimi Instagram page yangu ni K Mziwanda, Mziwawise. Bana, see you next time.